Josephine wa Kisongo, meseji yake ninayo hapa. Sogea kidogo. Josephine Richard
Ndio.
wa wapi?
Wa Kisongo.
Sawa sawa. Haya, ninayo meseji yako hapa, maneno yake yote ninayo. Hebu ongea, tetea hoja yako nione kama inafanana na ninachokisoma hapa.
Baba,
Uliomba nini? Ongea kwa sauti.
niliomba mtaji wa 500,000 na nimesajili line za wakala, lakini nilikuwa sina mtaji.
Uliomba kweli 500,000 na umesajili laini za wakala, ndio meseji yako inasema hivyo. Mpaka hapo umethibitisha. Lakini unataka ukipata 500,000 ufanye nini?
Nifanyie mtaji
Mtaji kwa ajili ya kufanya nini?
ya kutoa hela na kuwaekea wateja. M-Pesa.
Yaani usipokuwa na maneno ya kuongea ya kuniridhisha, unaongea kaneno kadogo, unanyamaza, unaniangalia, imeisha hiyo.
Ni M-Pesa baba. Hapana baba, ni M-Pesa. Yaani
Jieleze, kuna watu wengi wana shida. Wewe unafikiri kwa nini ya kwako ni muhimu zaidi?
baba nina kibanda ambacho nimekitengeneza, nikasajili na line za wakala. Nika sasa sina mtaji wa kuzungusha kuweka na kutoa pesa kwa wateja. Ndio baba.
Kwa hiyo ndio unaomba 500,000 sasa.
Ndio baba.
Kwa hiyo utafanya hiyo na itaweza
Kunisaidia baba.
kukusaidia.
Ndio.
Okay. Na kuruzuku shilingi 500,000 kama uliomba.
Asante baba. Asante baba.
Ninachotaka kuona ni bidii na kwamba uweze kufanya kazi uliokusudia na iweze kuzaa kitu ulichokusudia.
Asante baba. Asante baba.
Haya, kwako sio kubwa sana. Case closed. Haya, nakupa shilingi 500,000 hapa. Haya, nakutamkia ushindi katika kazi yako na biashara yako, na isianguke chini bali uzidi kufaulu. Imekuwa kwako.